Imetoka mwaka 2006. Wow! Ndugu zangu, naomba muondoke kwenye msitu. Kuna mbwa, umeona kuna watu wao. Wakamvuta. Walipoenda kufanya hizo starehe, kuna madada walikuwa wamewacha katika bwawa. Wow! Wow! Mbwa akaanza kumshambulia. Ni nini? Ni chui au ni kitu gani? Maskini ya Mungu akaanza kumjeruhi. Wanamgombania kumla. Twendeni tukamsaidie. Msije jamani huko, msije kamvuta. Wakamvuta katika msitu. Bado mpo? Hatupo. Hatupo. Dada akaanza kuhisi kitu. Mbona kama sielewi? Wenzetu wako wapi? Au wameenda kutungua mapera kwa ajili ya pension tuje tukatengeneze juisi ya kachumbari. Wakati wanakimbia, kumbe mabwana wakubwa akawa wamejiandaa na asubiria kule mbele. Mmeona kule? Na pale juu kuna mbwa. Hi Jackie, I love you. Kasikia mbwa. Mbona kama sielewi Rose? Uelewi nini wakati mimi nimemuona Jackie wangu? Wewe! Kula chini huku kuna majibu yanakuja. Kimbia wai huku kwenye huu mjengo. Wakaanza kunyampola. Fanya haraka. Fanya haraka Jackie, fungua mlango. Kama huyu mbwa hajafika hapa atakupenda kamkata mguu. Kamkamata mguu wakati anamvuta. Niache. Niache, akawa anamlenga na mshale. Akawa anamlenga wakati mwenzie anamvuta kumleta ndani, mshale taratibu kaenda kwa ajili ya kumlenga mbwa, lakini kwa bahati mbaya mbwa karudi kwa nyuma, mshale ukaja ukaingia katika mguu wa dada. My God. Oh, oh. Nimekosea. Yule mbwa baada ya kuona vile, dhumuni la mshale lilikuwa ni yeye, akanyampola. Samani, samani, nimekukosea. Akakata ule mshale, kavuta taratibu. Naomba uvumilie, uvumilie kwa sababu kutakuwa na maumivu makali. Sawa sawa, mimi nitavumilia. Wakaanza kufanya utaratibu kwa ajili ya kutoka katika huo mjengo ili kuelekea mjengo mwingine, kufanya utaratibu wa kutafuta namna ya kuondoka katika eneo hilo. Mmoja akatoa wazo, mdada mmoja apite juu kwa juu kwa ajili ya kuelekea kwenye nyumba iliyokuwa upande wa pili, ili waingie humo ndani waangalie kama kutakuwa na gari au usafiri wa aina yoyote waweze kuondoka katika hayo maeneo. Nimenasa. Nimenasa! Na yale majibu yakawa yanakuja. Twendeni jamani, amenasa. Na yale majibu yakawa yanakuja. Twendeni jamani, amenasa. Jamani, Jackie, hebu fanyeni mpango pale atoke. Maskini ya Mungu. Yule dada akaanza kujitahidi ili aweze kutoka katika hayo maeneo. Maskini mpenzi wangu. Baby. Mbona taratibu akaanza, mnaona? Mnaona wanakaribia kufika pale. Wanafika jamani pale. Nani Rose? Rose pandisha kwa juu, angalia hicho kimlango. Kuna kufuli na mlango uchukue nani kachumba nani? Mbwa akaanza kufika pale. Akawa anarusha mawe ili aone kama wanaweza kageuza mawazo akarudi kwao ili dada anusurike. Dada watu akafungua mlango. Kaingia dada, majibu anayo taratibu yakaanza kunyampola kuelekea mlango mwingine ili kujua wanapitaje waende kumshughulikia yule dada. Dada alipoona gari, sema ee Mungu wangu, sema ee Mungu wangu, ee Mungu wangu. Ngoja nifanye utaratibu wa kuliwasha. Kwanza nipandishe kioo. Ngoja kwanza nipandishe kioo. Mara mbwa akawa amefika getini. Mwa, yuko humu. Yuko humu na nyama ya mwanamke siku zote inakuwa na kautamu. Kila akiwasha gari maskini ya Mungu ilikuwa iwaki. Haijulikani kwamba ni mafuta hakuna au ni kitu gani kimeharibika katika hii gari. Akiwasha gari wapi? Maskini. Dada watu wakawa wamechoka. Kaona kabisa sasa Mungu ana sababu zake. Oh! Mungu ana sababu kweli. Oh, sababu kweli. Sababu sisi wenyewe tumeumbwa na Mungu na tuna njaa.
Dada akafungua juu ya gari. Akaona hey, ngoja kwanza ni sampuli sampala. Akadandia kwa juu. Akaanza taratibu kuokoa uhai wake. Akashika kwa juu. Wakati wale mbwa alikuwa chini akawa anamuita. Njoo huku tuzungumze. Tuna mama nataka tujadili afya kuhusu ugonjwa wa corona. Sisi tuna dawa. Mmepumbavu. Mpate dawa nyinyi wakati sisi binadamu tunatafuta hiyo hiyo dawa. Wacha Mungu dawa tumepata kametoka. Jinga mje kundi la nyama kindezi. Dada watu akaja katokea dirishani. Kode, nimenusurika. Pumbavu ananiogopea kuna dawa. Vipi, are you okay? I'm fine. Okay, easy. Stop nursing. Ah, yuko vizuri, yuko vizuri. Sasa fanyeni utaratibu. Hii kamba ipelekwe kule ili aweze kudanda na ile kamba arudi huku sehemu salama ambapo tulipo sisi. Kalinga mshale ukaenda pyup. Akasema sasa nani? Rosi, vuta hiyo kamba huko. Wewe unasema hii kamba tuloileta huko uivute udande, alafu sisi tutakuvuta uje huku. Umenielewa? Peleka kamba. Nimekuelewa. Nimekuelewa jamani. Wale mbwa walikuwa wamekaa chini wakasema wapumbavu wao. Wanapanga madili ya kumtoa, ngoja tuone wanachofanya, alafu sisi tuwaoneshe movie kamili. Mbwa wow, yo dada, uje huku tushauriane. Anakuja